Mahitaji yetu kwa Baba. Kwa hiyo hatuji kanisani kwa bahati mbaya, tunakuja kanisani tukutane na Baba, tumweleze mahitaji yetu, haja za mioyo yetu, tusemezane, tuzungumze, tuhojiane naye. Ndio maana tunakuja kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakuja kanisani ili tupate maelekezo ya namna gani tuweze kufika kwa Baba mbinguni. Pamoja na mengine ambayo tunayaona, tunaomba mbele za Mungu, lakini lengo letu kubwa tumjue Mungu. Amen. Lengo letu kubwa tumjue nani? Yule mtu aliimba, nataka nimjue Yesu nizidi kufa, nijue pendo lake na wokovu wake. Nataka nimjue Yesu na nizidi kufa, nijue pendo lake na wokovu wake zaidi, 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 zaidi. Amen. Yeye alitaka amjifunze Yesu ni nani, yukoje, mapenzi yake ni yapi, ili ayafanye na kuyaishi apate kumpendeza Mungu. Kwa hiyo hatuji tu kanisani kurukaruka, hatuji tu kanisani kucheza, hatuji tu kanisani kuimba mapambio, hatuji tu kanisani kuimba na kusifu. Tunakuja kanisani kumjua Yesu, tumjifunze Yesu, tuishi naye huyu Yesu. Amen. Amen. Nasi tuishi na kudumu katika pendo lake. Nani huyu Yesu? Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tunakuja kanisani wapendwa. Sasa tunapokuja tukishamjifunza tukamjua Yesu, tuwe tayari kubadilika sasa, tuenende sawa sawa na mapenzi yake yalivyo, tuenende sawa sawa na pendo lake lilivyo, tuenende sawa sawa na vile anavyotaka tuenende. Haleluya. Ili baada ya maisha yetu ya hapa duniani, yeye ndiye njia, kweli na uzima, tukaishi pamoja na yeye kwenye ufalme na utukufu wa Mungu Baba milele yote. Haleluya. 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 Sasa unapokuja kanisani mpendwa, unakuja kupata habari njema, kuonyeshana tumevaaje. Hatujaja hapa kuonyeshana sura zetu. Tumekuja hapa kumtafuta Yesu ili aonekane kwenye maisha yetu, tumjue na tumuishi. Haleluya. Haleluya. Tunaelewana watakatifu wa Bwana? Tunaelewana watoto wa Bwana? Hilo ndilo kusudi letu la kukusanyika hapa nyumbani mwa Bwana.
Amen. Kama una kusudi lingine nje ya hilo, pole. Mwambie jirani yako pole. Utamalizaje mwendo? Safari tuliyoianza lazima itimie. Hakuna safari inayoanzaga ikakose kuwa na mwisho. Kila safari inapoanza huwa ina ukomo wake, ina mwisho wake. Na ndio maana tunapoanza kusafiri tunaweza kupanda gari moja, lakini kuja kufika mwisho wa kituo cha safari watu tunajikuta tumebaki wachache kwenye basi. Kila mmoja anakuwa na kituo chake cha kushuka njiani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Utamalizaje mwendo? Utaumalizaje mwendo? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamaliza mwendo na tutamaliza, kila mmoja kwa namna ya kwake, inategemea.
Nikakwambia kwamba hivi tunaposafiri, mfano mtu unasafiri unaenda Mwanza, utakuja kujikuta kufika Mwanza umeshafika wachache sana. Unafika mkiwa wachache sana, gari iko tupu.
Utakufa vipi? Utakufa katika hali ya neema ya utakatifu wa Mungu au utafia kwenye mikono ya uovu na uharibifu? Utamalizaje mwendo? Utamalizaje? Maadamu Mungu aliruhusu ukazaliwa katika mama yako na unaishi, mbele yako kuna mauti.
Haijalishi utakuwa na miaka 70, utakuwa na miaka 80, utakuwa umezeeka, lakini lazima ufanye nini?
Upepo katika maisha yako. Sio kwamba utakufa leo, bado hujafa, bado muda wa kufa hujafika, lakini utembee ukijua kwamba nilizaliwa, ninaishi, nitakufa. Hayo mambo matatu yaelewe. Kuzaliwa, ulizaliwa, sasa unaishi, kilichobaki ni kufanya nini? Hapo ndipo mwendo wako unaishi, safari yako inaishia hapo, inakamilikia hapo, historia yako inafungiwa hapo, faili zako na kumbukumbu zako zote zinafungiwa hapo. Unamalizaje mwendo mpendwa? Unamalizaje mwendo? Utaikamilisha vipi safari yako uliyo nayo? Safari tuliyo nayo naifananisha na wachezaji wa mpira. Wachezaji wa mpira wao wana dakika 90. Wana dakika ngapi? 90. Wakati mwingine kama kuna foroforo nyingi zinaweza kuongezwa dakika 15. Kwa hiyo zikawa dakika 105. Sawa sawa. Sawa sawa.
Peke yako ukabahatika kuingia kwenye lile yai. Na uliingia kwenye mfumo wa yai ikatungwa mimba. Mungu akaanza ufinyanzi wake
ukiwa kwenye tumbo la mama. Sikio likaeje, pua ikaeje, uso kaeje.
Mvinyo, maana ndani ya mvinyo kuna ufisadi. Na wengine wale
amesema kule mbele.
Ila tuishi kwa kukomboa wakati tulio nao. Maana zama hizi tulio nazo ni za uovu. Ni za uovu. Ni za uovu.
Nilikuwa naangalia, ni mwezi uliisha kama sikosei. Nilikuwa naangalia, nafikiri ukiingia hata kwenye mtandao utaiona hivi. Kenya, mama mmoja alipewa mimba na mtoto wake
wa kuzaa.
Kenya. Na tunaambia tunafurahia penzi letu.
Mtoto wake wa kiume wa kuzaa.
Tunaopita pita huko duniani.
Tunaona vitu vingi mpaka inafika wakati wa Mungu. Dunia ishuke niteremke. Mtu mmoja alikuwa anasema, Mungu, dunia isimame nishuke. Yaani nafuta dunia nisiendelee nayo, isimame mimi nishuke kwenye dunia. Gani? Wenye haki.
Na masikio yake hukielekea kilio chao.
Masikio ya Mungu yanaelekeaga kilio cha hao wenye haki, na macho ya Mungu yanaelekeaga hao wenye haki.
Uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya, aliondoe kumbukumbu lao duniani.
Ndiyo.
Walilia, naye Bwana akasikia, akawaponya na taabu zao zote. Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo,
Yupo karibu na waliovunjika moyo.
na waliopondeka roho huwaokoa. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kumbe tunacho hamasisho sasa ni kwamba tujitahidi sana kumletea Bwana Yesu Kristo mavuno. Mavuno gani? Mavuno mazuri. Kwa kuwashukia wengine waokoke, na sisi tubadilike, tuishi maisha ya utakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Zama hizi tulizo nazo ndizo zile zama ambazo watu wanataka wafundishwe wanayoyataka wao, yanayofurahisha mioyo. Unajua dunia hii bwana yanajirudiaga yale yale. Saidia Yeremia 30 mstari wa 10. Wawaambia waonaji msione, waambia manabii msifanye hivi.
Yeremia 30,
Isaya 30, samahani, Isaya 30. Mstari wa 10, Isaya 30 mstari wa 10.
Isaya 30:10, neno la Mungu linasema, wawaambiao waonaji
Wanaowaambia waonaji au watu wanawaambia waonaji, msione, na manabii
msione, na manabii msitoe unabii wa mambo ya haki.
msitoe unabii uliosimamia haki, unabii wa mambo ya haki msiutoe.
Tuambieni maneno laini, hubirini.
Tuambia maneno laini, maneno mazuri, maneno mazuri, maneno yale ambayo moyo wetu unafurahi. Mwambie mtu habari ya wanja, habari ya wiki, habari ya rasta, habari ya lipstick, habari ya kupaka ina makucha, anakuambia hizo ni injili zimepitwa na wakati. Wanataka maneno yale ambayo yanafurahisha mioyo yao. Tuambia usivae kanguo kafupi kaumu. Huyu ni mshamba. Hapana, huyu sio mshamba. Mshamba ni wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana wewe hujajua historia ya hayo majitu yametokea wapi. Mimi najua historia. Soma Biblia uelewe.